This is BMTV online channel.
Ndugu zangu wa Tanzania, wengi mnanifahamu, naitwa J Msangi na ni promota wa masumbwi nchini Tanzania. Nina habari leo hii, na habari kubwa ya kuwafahamisha kuelekea pambano kubwa la kihistoria linalofanyika katika nchi ya Ujerumani. Ni kati ya bondia Mtanzania ambaye anashikilia renki nambari 1 kwa ubora wa viwango nchini Tanzania, kilo 69, na vile vile ni bondia ambaye kwa sasa hivi anashikilia renki nambari 1 kwa Afrika, na vile vile bondia huyu anashikilia renki nambari 19 ya viwango bora katika mabondia wa kilogramu 69. Si mwingine ni Hassan Mwakinyo. Watanzania, wadau wapenda michezo, napenda kuwazungumzia kuwapa taarifa kwamba tarehe 21 mwezi wa 3 Hassan Mwakinyo atapanda ulingoni akikutana dhidi ya bondia Jack Culcay kutoka nchini Ujerumani, ambapo pambano hili litakuwa raundi 12 na ni la ubingwa wa WBO International. Hii ni fursa kubwa kwa mabondia wa Tanzania, hasa kwa Hassan Mwakinyo kufungua milango kama hii, kwa sababu ndio bondia wa kwanza kwa Tanzania kuweza kuchezea ubingwa huu mkubwa nchini Ujerumani. Kidogo naweza nikawapa briefly kwamba bondia huyu Jack Culcay ni bondia wa aina gani, lakini vile vile nitawapa briefly kuhusu Hassan Mwakinyo ni bondia wa aina gani, na tutarajie pambano hili litakuwa ni pambano la aina gani na lina maana gani kwa Tanzania au kwa dunia nzima. Jack Culcay ni bondia mzuri sana, naweza nikasema ni bondia mzaliwa Mjerumani, lakini vile vile ni bondia ambaye aliwakilisha Ujerumani mwaka 2008 katika Olimpiki na aliweza kushinda medali ya dhahabu ya shaba. Lakini vile vile Jack katika mashindano ya World Series aliweza kushinda medali ya dhahabu, na sasa hivi ndiyo bondia huyo anayeshikilia ubingwa wa WBO wa kimataifa wa kilogramu 69. Jackie kwa Ujerumani ndiye bondia nambari 1 kwa uzito wa kilogramu 69, lakini kwa bara lote la Ulaya ndiye bondia nambari 4, lakini vile vile kwa dunia nzima Jack Culcay anashika ranki ya nambari 15. Kwa hiyo ukitambua kwamba ni bondia mzuri, lakini kwamba sisi tunasema tunataka bondia mzuri kwa sababu na sisi wenyewe ni wazuri. Tukirudi kwa Hassan Mwakinyo, ni bondia nambari 1 kwa ubora kilogramu 69 nchini Tanzania, lakini vile vile ni bondia nambari 1 kwa bara la Afrika kwa kilogramu 69, na anashikilia renki ya nambari 20 kwa ubora duniani kilogramu 69. Kwa hiyo hapa tunakwenda kukutanisha bondia bora wa Afrika na bondia bora wa bara la Ulaya, ana bondia bora kutoka Ujerumani. Ni pambano kubwa kama nilivyozungumzia hapo awali, ni pambano la raundi 12 ambalo bondia Jack Culcay anakwenda kutetea ubingwa wake na Hassan Mwakinyo kutoka nchini Tanzania. Kama mnavyofahamu kwamba Hassan Mwakinyo amekuwa ni dhahabu ya nchi ya Tanzania katika masumbwi. Mnavyofahamu pambano lake lililopita alilocheza kule mjini Nairobi nchini Kenya, alikutana na bondia Gonzalez kutoka Argentina na kuweza kumpiga knockout, lakini kikubwa zaidi knockout ile iliweza kumgusa mpaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli na kuweza kumwalika Hassan Mwakinyo Ikulu kuweza kupata naye dina na vile vile kuweza kumpa zawadi kubwa. Kwa hii inamaanisha kabisa kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko pamoja na Hassan Mwakinyo na akiweza kufollow up hilo. Na mkifahamu pambano lake lililopita vile vile Hassan Mwakinyo alicheza katika Uhuru Stadium na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio iliweza kutoa uwanja ule bure ili kwamba Watanzania waweze kushuhudia pambano lile. Na kwamba sasa hivi mpango unaendelea. Waziri mwenye dhamana na michezo Dr. Harrison Mwakyembe anazo taarifa rasmi za pambano hili na tunatarajia yeye mwenyewe ataweza kuzungumza na Watanzania kabla ya pambano hili la Hassan Mwakinyo kuondoka kwenda nchini Ujerumani. Kwa hiyo hilo tunatambua hilo. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba Tanzania, mwaliko huu umekwenda mpaka serikalini pamoja na wewe mdau mwana michezo, siku hiyo ya tarehe 21 basi uweze kutoa support yenu. Tunahitaji kwamba mamilioni ya Tanzania siku hiyo wasimame na kuweza kuliangalia pambano hili ambalo litakalokwenda mubashara. Sasa nikawapa historia kidogo ya Hassan Mwakinyo katika mabondia ambao wameraise sasa hivi kwa miaka hii Hassan Mwakinyo ni bondia ambaye ana uwezo wa kushinda nje na ndani ya nje ya nchi. Hassan Mwakinyo hata ukiangalia katika rekodi yake ya mapambano ambayo aliweza kucheza nje, Hassan Mwakinyo amecheza mapambano manne nje ya nchi, lakini amepoteza pambano moja tu nje ya nchi. Lakini ukiangalia Hassan Mwakinyo aliweza kumpiga bondia Sam Eggington nchini kwao nchini Uingereza, na Eggington akiwa anashikilia rekodi ya viwango bora namba 8 duniani, na aliweza kustopishwa na Hassan Mwakinyo. Lakini Hassan Mwakinyo hakuachia hapo tu, alikwenda Nairobi na kuweza kumpiga Gonzalez kutoka Argentina kwa knockout. Lakini vile vile alirudi katika jiji la Dar es Salaam na kuweza kumpiga kwa point bondia Arnold Tinampay kutoka kambi ya Manny Pacquiao nchini Philippines. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo kwa hali hii, kwa historia hii, anaonyesha kabisa ana uwezo mkubwa katika mechi za kimataifa, na tunaamini kwamba tarehe 21 mwezi wa 3 ataipeperusha vyema bendera yetu ya Tanzania. Naamini kwamba yeye mwenyewe ana dream ya kuwa siku moja kuchezea ubingwa wa dunia wa WBO. Lakini mfahamu kwamba tukimzungumzia Hassan Mwakinyo ni bondia ambaye ana chachu au nasema kwamba ana kiu kubwa, na sasa hivi siku hizi za karibuni nimeweza kumtembelea katika kambi yake, nimeona mazoezi ambayo anafanya. Sijui kwamba kama kuna bondia mwingine Mtanzania ambaye ana undergo mazoezi hayo. Na Hassan Mwakinyo tunatarajia siku ya tarehe 5 atakuja katika jiji la Dar es Salaam, ambapo atakuja kufanya medicals tayari kwa kuelekea nchini Ujerumani kwenye pambano lake hili. Kwa hiyo tunatarajia Hassan Mwakinyo siku ya ambayo itakuwa ni kesho kutwa, ambayo ni ya tarehe 5 mwezi wa 3, atakuwa katika jiji la Dar es Salaam na atafanya medical zake hapa, na baada ya hapo inawezekana kabisa akaweza kuzungumza na Watanzania kuwapa briefly kuelekea kwenye pambano lake, maandalizi yake yako vipi na anatarajia lini kuondoka kuelekea nchini Jerumani katika pambano hili la kihistoria litakalofanyika nchini humo. Kwa Tanzania wote na ambao nasema nazungumza katika Kiswahili na unaweza kama unanielewa Kiswahili ni lugha yetu ya taifa, kokote pate ulipo, naweza kusema kwamba slogan au naweza kusema kauli mbiu ya fight hii ni kijana wetu ushindi wa kwetu. Narudia tena, kijana wetu ushindi wa kwetu, hashtag wetu kwetu. Kwa hiyo wetu kwetu. Oh, wetu wa kwetu, sorry. Yeah. Hashtag wetu wa kwetu. Kwa hiyo unaposema kwamba wadau wote mtapokuwa mitandaoni mkiona hashtag hiyo, tunaomba support. Umeona, kwa kusupport hivyo tunaamini kabisa utakuwa umemsupport Mwakinyo, utakuwa umesupport Tanzania, na mnafahamu kwamba Hassan akishinda Tanzania imeshinda, na Tanzania ikishinda Afrika nzima imeshinda. Asante.
This is BMTV online channel.